Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni bazee, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran.
Two derbies leo wamecheza North London na London. Mchezo wa leo Chelsea na Arsenal umeuona vipi? Umekuwaje kwa maoni yako?
Okay, tumewin 1-0 and okay, tunaweza shukuru tumewin without a striker. Unaona, which is a big thing pia, lazima tu recognize that. And ukiangalia nini mid yetu by the way haijakuwa ile strong sana juu ukiangalia people like Neto and Enzo walikuwa na manuva tu hapo hapo katikati ya uwanja, walikuwa wanacheza tu ni kama wanacheza peke yao. But I think Chelsea walikuwa wanakuja like wanajua wanaenda kutana na Noah. But hii ilikuwa Subaru yenye imebeba miraa. Ikianza kutembea inatembea, ikikimbia inakimbia. So miki tunaweza sema mid yetu ndio haijakuwa sawa vile. Juu ukiangalia Partey, a lot of people wamekula yellow, meaning then injury pia ilikuwa mingi. Ukiangalia, okay, I think game ya Arsenal uliona at some point imerudi chini juu after us tuko na big mission hapo mbele. I think Chelsea hawana mission nyingine kubwa juu okay, they wanacheza conference, but conference na Champions League you can't compare, unaona. So with that tuliona like Chelsea wamekuja na idea ingine mbaya ya kutupatia players wetu injury, and kitu tumeamua acha tutulize mpira sasa juu obvious tulishapata 1-0, so hakuna kitu kingine tulikuwa tunatafuta. Juu ingekuwa tunatafuta, tuna press kutafuta bao zingine tungezipata, yes, but tungepata lot of injuries na ingetu affect hapo mbele, yeah.
Kwenye defense Arteta alikuwa na substitute wawili, tunasema Ben White na Calafiori, but hatujaona kwenye uwanja. Unafikiria kwamba Arteta aliwa keep for the next match ama for their safety, maybe wako na injuries?
Not really. Unaona, okay, hiyo defense lazima ingechezwa hivyo venye ingechezwa juu unaona hii ilikuwa North London derby. And these are the among teams zenye fans huwa wanaenjoy sana, both fans, any team ikiwin, unaona. For example, Chelsea ikutana na Arsenal, Arsenal ikiwin, fans watakuwa too much happy. In case Chelsea win, fans wa Chelsea watakuwa too much happy. So ukiangalia hiyo squad venye Arteta alipanga tu the full squad. Unaona? Kumaanisha alikuwa anataka, it was an important win. After all hatuja lose up by then EPL. Mbona tuweke White and Calafiori na hao watu ndo wametoka injury juzi, they are not fit enough to play. So mimi naweza sema Arteta need the best and league bado tunaendea, hatuja lose up na league. Juu I think tumebaki na around 9 matches. And 9 matches a different inaweza kuwa kubwa sana. Yeah, 9 matches is a total of 3, 9 times 3 is 27. So if we win all matches, Liverpool lose all matches, si tunabeba cup. Yeah.
Okay, Arsenal is suffering for striker. Unafikiria this is a lesson Arteta should learn, then aende for striker instead of depending on the midfields to be strikers?
Okay, juu ya striker, I think unajua sijui training yenye macoaches wao wanaenda, our coach especially wa England, juu unapata coach ana striker, coach ana midfielder, coach ana defender. But sisi kama fans sisi tunaona hadi board inaweza ona, but coach hiyo hiyo. So sijui training yenye, but naweza sema kwa hii season kitu yenye imefanya somehow hatuwezi beba league, but league tunaenda kubeba, but somehow in case hatujabeba is because tulilack striker. Hiyo I think lesson that Arteta anaenda kulearn sana, hata sisi tumelearn. And next season kama tunaweza anza without a striker, juu Havertz anajaribu, we want a striker, tutaki mwenye anajaribu ama mwenye ana prove talent yake to team, tunataka mwenye ana show talent, unaona. So we need a striker and it is a lesson to Arteta. Hii season tulikuwa tunafaa kubeba Champions League, League na FA. Tungekuwa na striker, hizo cups zote zingeenda, but because of lack of striker again, striker wetu mwenye tunajuanga ni Bukayo, na Bukayo is a winger and a striker, na kama yuko ni kama umepoteza positions mbili, hamna striker na hamna winger, unaona. So mimi tunaweza sema the next season we need a striker, and hiyo ndio inafaa kuwa first negotiation tukimaliza hii season ya kununua striker, yeah.
Man of the match wako?
Man of the match naweza patia Partey. Partey amecheza vizuri, although hata kama alikuwa na yellow, unajua Partey is a experienced man, akikuwa na yellow anajua venye ana control yellow yake. So naweza sema naweza patia man of the match Partey.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.